Salamu mtazamaji, leo nakutana na rafiki yangu, rafiki ambaye ameamua kutumia fasihi andishi na si fasihi simulizi ili kuyaendeleza mawazo yake katika maandishi na kuyafanya yaishi zaidi. Mimi ni Hadija Halifa. Je, ni kwa nini ameamua kutumia fasihi andishi na si fasihi simulizi? Twende tukadurusu maisha jasiri huyu.
Nikiwa nafanya utalii wangu, niko kama na kipaji cha kuandika na kusoma. So nikienda kusafiri, napendaga kuandikaga vitabu zangu ili pia watoto wengine wakienda kusafiri na wao pia waandike hadithi zao.
Mara zote uandishi wa vitabu si rahisi. Inakuchukua muda kwa kiasi gani kukamilisha kazi yako kwa ujumla?
Inatumia kama miezi miwili ili tukishaandika tunampelekea mchoraji ili akisoma ile ambayo tulichoandika atafikiria kitu cha kuchora, afu anazikala na print ndo anaunganisha na yale maneno.
Nafika mahali hapa ambapo Georgina alipochapisha kitabu chake ili kufahamu iliwachukua muda kiasi gani katika kukikamilisha.
Haikutuwia ugumu wote kwa sababu tuna wabunifu ambao wana uzoefu wa kufanya kazi za watoto ikiwemo kuchapa vitabu vya kusoma, kuandika pamoja na kuchora. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuchukua wazo la msichana mdogo na kuweza kulifanyia kazi.
Kwenu nyie kuchapisha kitabu cha msichana mdogo kama huyu inawapa taswira gani?
Wasichana wadogo leo duniani wamepata fursa au nafasi zaidi katika kuendeleza ndoto zao katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, kwa sisi wachapishaji, tukimchukulia Georgina ambaye ni mdogo lakini pia ameweza kufuata ndoto zake za kuweza kuandika kitabu. Hiyo inaleta taswira kwamba wasichana wadogo pia wanao uwezo wa kubadilisha jamii yetu au dunia yetu kwa ujumla.
Mimi naandikaga, lakini baba na mama wanaenda kwa mchoraji ili achore na kutengeneza kitabu.
Waswahili hunena, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ujasiri huu hujaanzia katika jamii tu, bali hata katika mazingira ya shule, haswa darasani. Nazungumza na mwalimu, kwake nataka kujua silka ya Georgina haswa ni ipi anapokuwa darasani.
Mtu wa mambo ya jamii ajaye, kwa maana kwamba anapenda kujitoa kwa wengine, anapenda kujitoa kwa ajili ya jamii inayomzunguka. Mahala ambako ninavutiwa zaidi kupenda kuvisoma vitabu vyake. Kwanza niseme kwamba kuona mwanafunzi wangu, mtoto ambaye niko naye darasani, ameweza kufanya jambo kama hili, mimi kwangu ninaona ni furaha, yani imenipa hamasa kwamba nimeona kwamba nimeweza kugusa maisha ya mtoto kiasi kwamba kwa skills zile ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi darasani ameweza kutoka na kitu na kile kitu kinaishi.
Wengine walishangaa, wengine walikuwa kama hawajawahi kwenda Zanzibar, lakini walivyosoma kitabu yangu walikuwa kama wanajisikia ndani moyoni kwao, ni kama wanajisikia kama wako Zanzibar. Wengine hata walitakaga hata kuwa marafiki na mimi. Mimi nikiwa mkubwa nataka niwe mwandishi wa vitabu ili nikiwa na kama nataka niwe mwandishi mkubwa sana, maana mimi na vitabu vitatu, moja ishatoka, mawili bado, moja nishaiandika, nyingine ndio inakuja.
Pembeni yangu ni dada yake Georgina. Kwake yeye amekuwa na msaada kwa kiasi gani kuhakikisha Georgina anatimiza ndoto zake?
Ninamsaidia katika lugha yake kwa sababu Kiswahili hakiwezi sana. So ninamsaidia awe anaandika Kiswahili vizuri kiwe fasihi ili watu wengine waweze kuelewa. Mimi dada yake ambaye nimemzidi elimu, ninachanganya elimu yangu na elimu yake ya uhalisia, tunapata kitu kilicho bora.
Tazama, wasichana wawili wanaungana na kuchanganya elimu ya darasani pamoja na uhalisia na kupata kitu kilicho bora. Wasichana mnaonitazama, mnafanya nini ili kuhakikisha mnaungana na kuiweza kuisaidia jamii? Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.